Ndugu wapenzi watazamaji wa Kilimo ni Fulsa TV, njoo nikuonyeshe kitu kimoja leo.
Shida shida.
Unaona hii? Haya sio majivu. Haya ni madini ambayo yanabadilisha hasa hasa ile miti ya njano, miti iliyokufa kutokana na magonjwa ya fangasi ama miti iliyokufa mizizi kutokana na ugonjwa wa root rot disease. Njoo nikuonyeshe sasa. Haya ni madini ambayo yanatokana na potassium, magnesium, calcium, phosphorus pamoja na madini mengineyo mengi. Sasa hapa umeona miti yangu shambani hapa. Hii miti ya shambani yote unayoiona hii, naenda nabadilisha mti badala ya mti, hasa ile miti ambayo yenye kwashakoo, marasmus, pepo punda, kwashakoo, kila kitu. Hii hapa njoo nikuonyeshe. Yaani unaona mti kama huu, sogea karibu uoneshe. Unaona mti kama huu, huu mti mimi siupendi, na ndio maana naweka madini yangu haya yanaitwa McDonald's. Mbolea bora kutoka McDonald Company Limited. Tena imetuletea mbolea hii ambayo ina miamba mbalimbali, miamba isiyopungua mitano. Yaani kwa ufupi, miamba hiyo muhimu kabisa ni calcium, phosphorus, potassium pamoja na magnesium. Miamba hii ni muhimu sana katika ukuaji wa mimea, hasa kwenye mizizi, kwenye majani pamoja na afya ya mwili. Afya ya mwili wa nini? Wa mti. Ndio kwa hiyo namna uwekaji. Na nitakuonyesha baada ya wiki 2 matokeo yake. Na nitakuonyesha mti ambao niliweka mara ya kwanza, nikaona matokeo yake na sijasita kwenda kuitafuta hii mbolea ya McDonald kwenye chama cha wakulima cha Nishida TV. Njoo nikuonyeshe. Unaona hapa? Nachukua mbolea yangu hapa, nitachota viganja viwili hivi. Naweka humu. Naweka humu. Cha pili hicho. Umeona? Cha pili hicho, cha tatu namalizia hapa. Cha tatu namalizia hapa. Unaona? Mti huu unaona umekuwa njano hiyo. Huu umeathirika kutokana na magonjwa ya mizizi pamoja na fungus kidogo imeathiri, ndio maana unakuta huu unakuwa njano njano sana. Yaani kama umepata kwashakoo hivi. Shambani kwangu mimi sitaki vitu kama hivi bwana. Badala ya hapo ndafikia fikia tu kidogo tu hapo kulashia. Lakini kama tunavyoona wingu lipo jirani. Sio wingu lipo jirani hilo la mvua. Kwa sio muda mrefu mvua itanyesha. Kwa sina haja sana ya kufikia chini. Na pia mbolea hii niliyoweka ya McDonald ya madini yamenisaidia sana kuondoa hasara ya miti inayokufa mashambani. Hasa ile miti inayokuwa imekufa kutokana na fangasi pamoja na magonjwa ya minyauko shambani. Hiyo kwa mti ambao niliweka mbolea hii. Mara ya kwanza niliweka mti mmoja hapa, njoo kuonesha. Umeona huu mti? Yaani huu mti kwa dalili zake tu unavyoonekana umetoa majani mapya yote. Lakini huu mti ulikuwa baki vifimbo. Umeona? Huu mti saizi hapo ulipo hapo saizi hapa una miezi 3. Toka niweke mbolea ya McDonald miezi 3 iliyopita. Lakini sasa saizi tunavyoona mabadiliko haya ni makubwa, ni kutokana na hii mbolea ya McDonald ambayo ni mbolea ya miamba. Na hii nitawaambia leo nilikoipata. Lakini mara kwanza nilikuwa siwaambii wenzangu nilikopata. Maana nilikuwa naogopa nisije nikapigwa na kitu kizito hapo nikashindwa kutaja. Lakini leo nitawaambia kwa sababu ni nini na ushahidi. Ushahidi mti wenyewe ni huu hapa, kuna mti ule pale na kuna mti ule pale chini. Nimeweka yote mitatu. Sasa unaona huu hapa huu. Sio na mwingine huu hapa. Unaona huu? Unaona, yaani wewe mwenyewe kwa dalili zako unazoziona. Unaona huu mti huu? Ulikuwa umepukutika majani kwisha kabisa. Huu mti hapa ulipo saizi hapa una miezi 4 toka niweke mbolea ya McDonald. Ule miezi 3, huu miezi 4. Huu anaandika kwenye kalenda. Ni kwa sababu gani? Kuweka rekodi muhimu katika shamba langu. Lakini sasa mbolea ya McDonald imenipelekea kunisaidia mti huu sasa umefufuka upya tena. Huu mti ulikuwa kama ule wa njano kwa mara ya kwanza. Ulikuwa umepatana na magonjwa ya fungus na root rot disease ambayo ilikuwa mizizi inanyauka, inakufa. Lakini sasa mbolea ya McDonald imenisaidia na imeniwezesha kabisa kupata kila kitu hapa. Hii mbolea nitawaambia ile inakopatikana kama nilivyoahidi. Unajua inapatikana wapi mkulima? Inapatikana pale Nishida office. Ni Shida office Sio tu ni shida kama ni shida ni shida, hapana. Inaitwa Njombe Southern Highland Development Alliance. Ni chama cha wakulima. Wakulima hao waliungana na kuunda chama kimoja kuwa na sauti kubwa katika uuzaji, utafutaji wa soko pamoja na kupeana elimu mbalimbali. Namba za pale wale jamaa sikuzikalili kichwani, lakini nitazipatia leo. Ni namba ya simu ya huyu jamaa huyu. Namba ya simu ya huyu jamaa wa mbolea ni shida pale ni 0754 53 60, ni 60 au nimekosea jamani? Ni 61, sio 60, 61 mwishoni 07. Yaani 0754 53 61 07 ndio namba ya simu ambazo utapata mbolea hii ya madini ambayo yanapatikana ya potassium, magnesium, calcium pamoja na phosphorus. Ni muhimu sana katika mashamba yako, ni muhimu sana katika miti ambayo imekufa namna ile, kutia hasara mkulima shambani, ni muhimu sana. Hii miti nimewapatia ni sample, ni sample hii. Baada ya miezi mingapi ule mti ule, naonyesha baada ya miezi 2, naonyesha ule mti namna ulivyobadilika kutokana na hii mbolea ya madini. Karibuni sana na tena na tena, nitawakaribisha tena na tena wakulima wa Nishida, mje mtembelee shamba langu, ni namna gani nafanikiwa kutokana na mbolea ambazo napata pale kwenye ofisi ya chama cha wakulima cha Nishida. Asanteni sana na kusema sina tena, bye.